Mama hayupo, huu muda anajua niko mwenyewe.
Mm.
Ndio muda anakuja na akifika hatumii muda mwingi.
Mm.
Basi kweli niliongea na mama nikamwambia kuna pesa imeletwa, anasema tumiwe baba aje kusudi mtukae tufanye mazungumzo.
Mm.
Kweli baba kesho yake alipofika alijikuta tu mwenyewe anakubali. Sasa sijui ni kitu gani kilifanyika, mimi sifahamu.
Mzee. Mm.
Niko tayari, sawa mwanangu nakuja.
Mm.
Kwa hiyo alikuja baba, wakakaa, akakubaliana, akalizia, ikabidi waambie wajomba na nini kwa ajili ya kupanga mahali.
Mm. Mm.
Ile aliitwa kwanza kabla wajomba kuambiwa, kwanza aitwe aje ajitambulishe.
Mm. Mm.
Baba alivyomuona alimuelewa, alimkubali.
Mm. Mhm.
Kaniambia lakini sasa binti yangu wewe bado mdogo, inawezekanaje ukaishi maisha ya ndoa?
Mm.
Nikamwambia baba naweza, naweza.
Mm.
Baba akasema basi sawa.
Mm.
Kwa hiyo walikuja wakapanga mahali, zikatolewa pesa. Yani siku aliyopanga aliwaambia leo leo jioni pesa zinaletwa. Na ni kweli pesa zililetwa, akadai kwamba gharama zote za sherehe kuanzia kwetu atatoa mwenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Kwa alileta kweli, niliagwa vizuri, sherehe kubwa ya kifahari, nikaolewa ndoa kubwa.
Mm. Mm.
Ila sasa ndoa yangu tena ilikuwa ni ya Kiislamu kwa sababu ilibidi nibadilishe dini.
Ya Kiislamu kwa sababu yake yeye. Wazazi walikubali.
Waliridhia, wao si walikuwa wanataka pesa.
Okay. Mhm.
Basi nakumbuka tulitoka kule Mwanza sasa tukaja kuishi huku Dar es Salaam.
Mm. Mm.
Kariakoo, alinunua nyumba mtaa Grey pale.
Mm. Mm.
Ghorofa moja ilikarabatiwa vizuri sana.
Mm.
Tulienda tukaishi pale vizuri.
Mm.
Baada ya kumaliza miezi kama miwili aliniambia nahitaji nikakutambulisha nyumbani kwetu kwa sababu tangu nimekuoa nimekuja na marafiki zangu lakini wazazi wangu huwafahamu.
Alafu ilikuwa swali langu hilo. Kwenye ndoa kote wazazi waga wanashiriki. Kwake ilikuwaje?
Aliniambia wametoa go ahead ya kwamba tuoane isipokuwa watakuja tu sababu wao wametumiwa picha wamenielewa.
Mm. Na wazazi pia hawakuwa na doubt.
Hakuwa na shida. Yaani ni kama vile kuna vitu vilikuwa vinafanyika wao wanakubali kubali tu.
Okay. Okay.
Unaona?
Mm.
Basi baada ya hapo nilimwambia sawa, ni wapi tunaenda kuwaona? Akasema nyumbani kwetu.
Mm.
Ikabidi tufunge safari twende.
Mm.
Basi ila kabla hatujafanya safari, nilikuwa natamani leo tutoke jioni twende tukatulie sehemu.
Mm. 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 Anakwambia hivyo. Mhm.
Kuna mazungumzo.
Mm.
Nikaambia tunaenda wapi? Akaniambia twende maeneo ya Gymkhana.
Mm.
Nikamwambia sawa.
Mm.
Tulitoka, tulienda kule, tuliagiza vinywaji na chakula tukakaa pale.
Mm. Mm.
Akaniambia naomba usiogope kwa kile nitakachokuambia. Ila na imani hautoogopa kwa sababu tayari ushakuwa mke wangu, uko chini ya himaya yangu.
Mhm. Mm. Mm.
Mimi napenda nikwambie mimi sio binadamu.
Mhm.
Mimi ni jini. Nikamwambia wewe ni jini? Inawezekanaje?
Mm.
Akaniambia mimi ni jini, unataka nifanye nini ili uamini? Nikamwambia mimi siamini.
Mm.
Nikamwambia ila naweza nikaamini kutokana na ulivyokuwa unanitokea kwenye njozi, muonekano wako, afu ilionekana nikakukubali haraka sana, nikavutiwa, naweza nikaamini.
Mm. Mm.
Akaniambia uamini usiamini, inabidi uamini.
Mm.
Na huna jinsi, sababu tayari nimeshakuoa.
Ilikuwa ni rahisi wewe kukubali hiyo?
Kwa kweli ilinigharimu sana, yani iliniwia vigumu sana, lakini sasa ikabidi nikubali matokeo kwa sababu nitafanyaje?
Mm. Kwa nini usingekataa?
Sasa naanzaje kukataa na tayari nimeshaolewa?
Si unakataa tu unamwacha unaondoka.
Inawezekanaje? Unajua jini ni kiumbe.
Mm.
Sawa?
Mm.
Anaweza kanifanya vyovyote.
Mm.
Yule sio binadamu.
Mm.
Kwa sababu nilipiga mahesabu, yani angeniambia kabla hajanioa nilikuwa na uwezo wa kukataa.
Mm.
Lakini tayari nimeshaolewa.
Mm.
Sina jinsi. Nikaona lakini pamoja na kuwa ni jini, mbona tunaishi vizuri, ananipenda, ananihendo, yani sioni kama kuna tofauti na binadamu.
Haleti yale maajabu maajabu yake ya kujigeuza sijui akawa nini.
Hapana. Alikuwa hapana.
Mm.
Nilikuja kuamini baada ya kunyosha mkono bahari kugawanyika na kutokea njia.
Hiyo ilikuwaje?
Siku hiyo tunaenda sasa ukweni.
Mm.
Tuliondoka mpaka maeneo ya posta, alifika akanyosha mkono.
Mm.
Bahari ikagawanyika, kukatokea barabara, tukaendelea kushuka chini ya bahari.
Mm. Mm.
Kufika pale kweli tulipokelewa kwa sherehe kubwa sana, kubwa sana kwao.
Huko kwao. Mm.
Lakini kule tulikuta kuna watu wana sura za watu lakini chini miguuni kwato.
Mm.
Ila ni wazuri sana.
Mm.
Ila sasa hawana kucha, wana miguu ya kwato.
Mm. Mm.
Sasa nilihisi hata kama nikiogopa, hata nikichanganyikiwa, nikitaharuki, tayari niko kwao, nitafanyaje?
Mm. Mm.
Nilikaza moyo, nikamwambia Bwana itakavyokuwa, basi sina jinsi.
Mm.
Nikakubali matokeo.
Mhm.
Kwa hiyo walinikaribisha vizuri kule, yani tulienjoy kwa ukweli. Tulienjoy.
Ulikuwa umeridhia na unafurahia?
Nilikuwa nafurahia japokuwa najikaza, ila alikuwa yani ukiwa na hofu anakujua.
Mm.
Ukiwa na hofu au ukiwa yani una wasiwasi na kitu fulani, yeye tayari anakuambia.
Mm.
Wewe mbona unaogopa au mbona una wasiwasi na kitu fulani? Shida nini? Usiwe na hofu hivyo.
Mm.
Unaona? Na alikuwa karibu sana na mimi, ndio maana haikunitia sana mashaka.
Mm.
Kunitia moyo na nini.
Mm.
Kwa hiyo basi wazazi wako walinikaribisha vizuri na nini.
Mm.
Basi baadaye tuliaga, tulirudi nyumbani kwetu.
Mm.
Tulipofika nyumbani kwetu alikuja akaninunulia gari, akanitafutia dereva, akaniambia popote nitakapohitaji nitapelekwa, ila kwenye gari nisije nikampa lifti mwanaume.
Mm. Mm. Usipakie mwanaume yoyote.
Sipakie mwanaume wa aina yoyote.
Mm.
Yaani gari nikiichoka tu muda wote nikihitaji kubadilishiwa gari naipata gari ninayohitaji.
Mm.
Wazazi wangu walikuja akaishi maisha mazuri sana.
Mm.
Unaona, baba aliachana na ile biashara ya mchele kule, kaja akafunguliwa duka kubwa sana.
Mm.
Basi tumeishi na yale maisha, nilikuja nikazaa mtoto.
Mm.
Sasa ni cha ajabu na cha kushangaza, nilibeba mimba, nilizaa mtoto ndani ya miezi 6.
Miezi 6.
Yule mtoto nilimzaa vizuri.
Mm. Mm.
Lakini alikuwa nikimwangalia mdomoni meno yake kama vile meno ya nyoka.
Meno yake. Mhm.
Nilikaa baada ya muda mfupi akasema mtoto inabidi aende akalelewe na bibi. Kwa aliondoka akapelekwa huko.
Mm. Ukabaki na mtoto, ukabaki huna mtoto.
Nikabaki sina mtoto.
Wazazi wako wewe uliwaambiaje?
Wazazi niliwaambia mtoto amepelekwa kwa bibi yao. Sikusubutu kumwambia mamangu kama nimeolewa na jini.
Hapo ulikuwa hujui.
Nilijua nitamuua.
Mhm.
Baada ya muda mfupi mamangu alianza kuumwa.
Mm.
Alishikwa na ugonjwa ambao haukujulikana.
Mm.
Tulizunguka mahospitalini na yeye ndo alikuwa anatoa pesa. Tena tunapelekwa hospitali ya pesa, anatoa pesa lakini wanasema tatizo hawaoni, lakini mama ni anaumwa sana.
Mm. Mm. Mm.
Basi tumezunguka tumezunguka, ishu ikawa hamna, ni ngumu.
Mm.
Baadaye kuna mtu alikuja akashauri kwamba apelekwe sehemu nyingine tofauti.
Mm.
Basi kabla hatujapelekwa sehemu zingine, basi mama akawa amepoteza maisha. Akawa amekufa yeye.
Mama alifariki. Mhm.
Basi akabaki baba.
Mm.
Baba naye amekaa kama miezi kadhaa, alipata ajali naye akafariki.
Mm.
Baada ya kufariki, sasa mimi nikajiuliza nitaishi maisha gani?
Mm. Mm.
Mamangu amefariki.
Mm.
Sasa yule mtu alokuwa ametoa ushauri ya kwamba mama aende kwenye maombezi, akaniambia hata wewe unaweza ukaenda, kwa sababu unatakiwa ujue kwamba mama yako aliumwa na alipelekwa kwenye maombezi, hakuwahi kupelekwa akafa.
Mm. Mm.
Ni kitu gani kilizuia?
Mm. Mm.
Na babako baada ya muda mfupi alipata ajali akafa, na mtoto uliozaliwa ni wewe peke yako.
Mm.
Basi kuna siku nakumbuka nilitoka kwa siri.
Mm.
Sikio mume wangu aliniaga naenda Maka.
Mm.
Alikuwa anaenda kufunga mzigo huko, alikuwa na issue zake.
Mm.
Nikatoroka kwa siri, rafiki yangu akanipeleka kwa mchungaji.
Mm.
Baada ya kufika kule, mchungaji alianza kuomba, akaniambia wewe ndo sababu wazazi wako kupotea.
Wewe. Mhm.
Kwa sababu yule jini alihisi kama tayari wazazi kuna kitu ameanza kuhisi.
Mm.
Ndio maana akaamua kuwapoteza.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo hata wewe unakoelekea utakufa, sababu jini huwa hakai na binadamu miaka mingi.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo nilimwambia mchungaji, naomba nisirudi nyumbani kwangu, naomba nikae hapa.
Mm. Mm.
Nikapewa ratiba maombi kama wiki moja. Tuliomba, tuliomba. Usiku mume wangu alinijia akakaa kona, akaa analia.
Mm.
Alilia sana, baadaye alipunga mkono akaaga akaondoka.
Mm.
Baadaye nikamwambia mchungaji, siko tayari tena kurudi kwa mume wangu.
Mm.
Hapa ndoa haipo tena.
Mm.
Akasema na ameaga ameondoka, ina maana ni basi, hamwezi mkarudiana, endapo mtarudiana utakufa.
Mlitumia muda gani kuomba mpaka yeye akaondoka?
Tulitumia kama lisaa na nusu.
Mm. Yaani toka mmeanza kuomba ilikuwa ni mwezi, wiki, wiki ngapi?
Ni wiki, ilikuwa ni wiki moja.
Mm.
Ehe. Basi nilikaa nakumbuka na yule mchungaji pale kwake kama miezi miwili.
Mm.
Baada ya hapo niliona nitakaa kwa mtu mpaka lini.
Mm.
Niliamua kurudi kijijini.
Mm.
Kwa bibi yangu, kwa sababu wazazi wangu wote wameshapotea na mimi naona ndoa yenyewe ndio tayari ishakufa. Na baada ya kutoka pale kwa mchungaji tena nikawa ule uwezo wa kufikiri vitu au kuona vitu au uwezo wa kuhisi vitu nikawa sina tena.
Kama uliokuwa nao zamani wakati unakuwa.
Nikawa sina tena. Nikawa katika hali ya kawaida tu. Sasa nikajiuliza, yani kama design kama nimepoteza mwelekeo yani. Nimeyumba. Kwa hiyo nilitoka nikarudi zangu kwa bibi, bibi yangu mzaa baba. Na bibi alikuwa anaishi peke yake kule. Basi bibi alinipokea, tuliishi pale. Tuliishi vizuri, bibi alinipenda, lakini sikujua kama bibi yangu alikuwa mshirikina.
Alikuwa mshirikina.
Kumbe bibi alikuwa mchawi. Baada ya kufika pale kwa bibi, bibi yangu alicheka sana, akaniambia maisha yako yote mimi nilikuwa nayajua. Na sikutaka kuyaingilia kati kwa sababu babako alijifanya mjanja sana na kujitia anatafuta waganga, kujitia kinga sana ili nisimweze. Ndugu zake wote walikufa. Lakini nikaona bora nimwache kwa sababu kuna sehemu atakapokuja kutumbukia nilikuwa najua. Lakini nimempata kiurahisi. Nikaona sio shida kwa sababu hata kama nikipaniki, nikilia haisaidii. Tayari wazazi wangu wameshapotea. Basi niliishi kwa na bibi, nilimpenda kwa sababu nilijua ndo mzazi alobaki. Tuliishi vizuri, nikamsaidia shughuli za pale. Ni maisha ya kijijini tena, yani nimeanza moja. Umeona? Kwa hiyo tumeishi vile, kumbe bibi ameniingiza kwenye chama bila mimi kutambua. Kwa hiyo nina maana nikaa naruka usiku. Kaa sijijui. Basi imeenda imeenda imeenda, mwisho wa siku nilikuja nikajitambua kwamba na mimi nishakuwa vile, kwa sababu hiyo hali nilikuwa naipinga sana zamani.
Ina maana sasa wewe ulivyoenda kuombewa kule kanisani haukuokoka, uliombewa tu kila kitu kikatoka nao ukaondoka.
Sikuokoka. Nikaachana nao tena, nikaenda kuishi maisha mengine. Sikuokoka. Kwa hiyo bibi baada ya kuniingiza pale na mimi nikawa nishajitambua kwamba ni mchawi, basi nikawa nimeshanogewa kwa sababu kule ukiingia kutoka issue.
Na ukishaingia.
Kwenye uchawi.
Okay.
Nikawa nishanogewa na mambo ya kule kwa sababu nakutana na watu mbalimbali, tunaenda nchi mbalimbali, sehemu mbalimbali, yani hivyo. Unaona? Kitu kikihitaji unakipata kwa wakati. Kwa hiyo nikaendelea na ile biashara. Kwa hiyo nikawa nishakuwa mdada sasa wa makamu kwa sababu kipindi kile niliolewa bado mdogo mdogo, sasa nishafikia umama. Basi nimeishi maisha yale, nimeishi maisha yale. Sasa mwisho wa siku baada ya miaka kadhaa kupita, nilikuja nikakutana na kijana mmoja. Alikuwa anaitwa Juma. Juma alitokea kunipenda. Kwa sababu ni dada ambaye nilikuwa najiheshimu. Kwanza nilikuwa nawaogopa sana wanaume kwa sababu nikihisi huenda anaweza akanikuta leo nikuta mwanzo. Unaona? Kwa hiyo Juma akaniambia nimetokea kukupenda sana Eliza. Nikamwambia hapana. Mimi nimechagua fungu la kuishi tu na bibi yangu maisha yangu yote.
Oh, unaangalia?
Unaona? Akaniambia hapana. Mimi naomba niishi na wewe kwa sababu nimetoka kule nimekuja kuishi huku. Nimehamishwa kikazi. Kwa hiyo na nilikuwa naomba nipate mwenza. Unaona? Tutaishi tu maisha mazuri. Nikamwambia nitakufikiria. Nilipoenda kumwambia bibi akasema ngoja nitakupa jibu. Kumbe naona alikuwa anamchungulia. Basi bibi akaniambia yuko sawa, mkubalie.
Bibi kumchungulia kuna mchungulia nini?
Anamchungulia kuna tochi zao waga wanampima mtu kwamba huyu mtu anafaa au hafai.
Okay.
Akaniambia yuko sawa, mkubalie. Nikamwambia sawa. Juma alinipenda, yani alinipenda haswa. Baadaye nilijikuta nampokea moyoni. Tukapendana. Juma akanioa. Baada ya kunioa nikamwambia sasa nikwambie kitu Juma, bibi yangu yuko peke yake. Siwezi kumwacha alafu akae mwenyewe. Naomba tuishi wote hapa na bibi.
Mkae pale nyumbani wote.
Juma alikubali. Baadaye bibi alinipa dawa nimwekee Juma ya chakula.
Dawa ya nini?
Yaani ya kumfanya kila nitakachomwambia nielewe.
Okay.
Asije baadaye akaja akazinduka kuona kwa nini huyu ananifanya nikae hapa kwao. Kuna kitu gani? Hivyo kwa mwanamume mwenye akili timamu lazima utafikiria kitu kama hicho. Basi kuna dawa nilimwekea kwenye chakula Juma akawa amekula. Kiukweli Juma alinipenda sana, tuliishi maisha mazuri. Basi Juma alikuwa chochote nitakachomueleza Juma alikuwa hapingi. Alikuwa ni hata akipokea mshahara wote anakuja na kabidhi.
Anakupa.
Ananipa wote.
Wewe ndo unapanga budget.
Yaani zile nauli nafanya tu kumpa asubuhi. Umeona? Basi tumeenda nale maisha, nikaja nikabeba ujauzito wa kwanza. Kubeba ule ujauzito nikazaa mtoto wa kiume. Baada ya miezi 6 ule mtoto alifariki, lakini ule mtoto bibi alisema tumpeleke kwenye chama. Kwa sababu toka nimeingia kule nilikuwa sijatoa sadaka yoyote. Nilienda nikatoa yule mtoto akaliwa. Juma aliumia sana. Na unajua mtu Hakujua, alijua tu mtoto amekufa kawaida kwa sababu alikuwa hajanijua mimi niko vipi.
Juma alijua?
Kwa hiyo mtu unajua ukifanya dhambi unakuwa una uchungu sana, unaonyesha kama una huzuni kuliko wengine wote. Mimi mwenyewe nililia sana. Lakini basi tulikaa, baadaye tukasahau, tukafarijiana, ikapita. Tumekaa kama miaka 2 nikabeba tena ujauzito mwingine. Nikazaa mtoto wa kiume tena. Mtoto alipofika miaka 2 ni mtoto tayari alikuwa anakimbia, mkubwa, amechangamka. Bibi aliniamuru nimtoe tena.
Mtoe tena na huyo?
Nikamwambia Juma anaweza akastuka. Akasema kama atastuka kituletea shida tutamalizia yeye. Basi sasa kwa sababu na mimi nilikuwa nishakolea, chochote atakachoniambia bibi nakubali, kwenye vile vikao nipo tunayopanga na yajua. Niliona sio shida. Basi nilimtoa kweli mtoto. Tukala. Juma alilia sana. Alilia sana. Akaniambia Elizabeth, na maana sisi tutazeeka bila mtoto. Nikamwambia usijali, tutapata tu mtoto. Basi sasa tumeishi yale maisha, tukawa tunatoka usiku, usiku nikilala. Kuna fisi bibi yangu alikuwa amenunua, kuna chumba anacholala bibi yangu, kuna vitu vya ajabu. Kuna fisi yule nilikuwa nikiinuka ili Juma sija kastuka kwamba sipo, namchukua yule fisi na kuja namuweka pale. Unaona?
Afu unaondoka.
Afu mimi naondoka.
Lakini Juma anajua huyu ni fisi.
Juma alikuwa hajui kama yule ni fisi. Anajua ni mimi nimelala. Kwa sababu fisi huwezi kumjua kama hujafanyiwa dawa.
Okay.
Basi tumeishi na yale maisha. Baadaye sasa kuna siku nimetoka, nilikuja nikashangaa Juma amenifuata kule tulikoelekea. Huwa tunakutania katikati ya pori kwenye miti mikubwa. Nilikuja kukuta Juma amedondoka chini ya mti. Kundi zima lilianza kumkimbiza.
Chini ya mti.
Sasa nikastuka kwamba Juma ameniona, amenijua kwamba mimi mchawi, afu amenikuta nikiwa sina nguo, yani niko mtupu.
Juma alijuaje? Alifikaje hapo kwenye mti?
Yani sikujua alifikaje. Sasa baadaye huko mbele ndo alikuja akanisimulia.
Ilikuwaje? Alikwambiaje?
Ilikuwaje? Alikuja akaniambia kuna mbibi ambaye alikuwa pale jirani, kila akipita kwenda kazini akirudi alikuwa anapitia kumsalimia. Yule bibi hakubahatika kupata mtoto hata mmoja. Sasa yule bibi alitokea kumpenda sana Juma na akawa anaumia sana mambo anayofanyiwa. Japokuwa naye alikuwa mchawi, lakini kidogo alikuwa na imani na Juma. Akasema mke wako ni mchawi. Na wale watoto anawatoa sadaka. Juma hakuamini. Akasema kuna dawa alimpa Juma ajipake ili aje anione. Na kweli ndio maana alifanikiwa kuniona na alimwambia ni siri kubwa. Sasa akiwa pale juu ya mti,
Subiri kidogo. Hapo hapo wakati Juma amepewa huyo nani, alikuelezea vizuri namna ilivyokuwa, picha ilivyoanza, sijui hivi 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 na hivi na hivi na hivi.
Anasema yule bibi alimuelezea kwamba huyu mkeo ni mchawi na uchawi wake ni bibi yake ndio alomuingiza kwenye chama. Sasa mimi nakupenda mjukuu wangu, kwa sababu kunakoelekea watakutoa we mwenyewe. Sababu kumbuka kwamba tayari wameshatoa watoto wako wawili. Na ila utakapo paniki wakiona kama unaelekea kukata tamaa, watakutoa wewe na ndio itakuwa sadaka yao kubwa. Umeona? Kwa mimi naomba nikusaidie hapa uondoke. Kwa sababu wazazi wako watakukosa. Juma ndo alikuja akanisimulia. Basi baada hapo, baada ya kudondoka sasa ndo tukastuka tukamuona, tukaanza kumkimbiza Juma. Baada ya kumkimbiza hatukumpata. Juma ikaonekana kama tukahisi kwamba kuna kitu, kuna mtu amemsaidia kitu. Baadaye alijificha, ila si tulimuona. Tulichokifanya tutampataje? Tukaagiza usafiri kwa sababu tulihisi huyu anataka kutoroka na shida usafiri. Tukaagiza treni ipite mbele yake. Ile treni aliiona. Alivyoiona alisimamisha na ikasimama, akaingia. Hakujua kama ni sisi tulioagiza ile treni. Basi baadaye alijikuta narudishwa alikotoka.
Alichokifanya alikuja akawekwa kwenye gereza la misukule. Kule kwenda kufanyishwa kazi za usiku. Kwa hiyo mimi sasa kutokana na Juma nilimpenda, afu pia nilikuwa namuonea huruma, ni mtaratibu, ana huruma. Na kama unavyojua mila na desturi za Kisukuma ni watu wanaojali. Kweli ni Juma alikuwa anajali sana. Nilikuwa namhurumia. Kwa hiyo sikuweza hata kumpa kile chakula cha misukule. Japokuwa mimi ndo nilikuwa msimamizi wa ile misukule. Kwa hiyo nilikuwa nampa chakula kizuri. Mwisho wa siku nilipanga tutoroke.
Utoroke wewe na nani?
Na Juma tuondoke pale kwa sababu mwisho wa msukule ni kuliwa. Kwa hiyo tumekaa, nilikuja kuhisi kama bibi ameanza kustuka kitu. Sasa bibi angestuka, ina maana angejua kama mimi namsaidia Juma, angetuua wote wawili. Kwa hiyo nikamwambia Juma naomba tutoroke. Juma akakubali, akaniambia itawezekanaje tutakamatwa tena. Nikamwambia mimi na uwezo mkubwa kuliko wewe. Kwa hiyo inawezekana kabisa. Akaniambia basi sawa. Kwa hiyo tulitoka usiku. Sasa mimi nilijua wapi wanaelekea wale watu. Na mimi nilikuwa nimepewa kazi ya kupeleka misukule kulima. Nilichokifanya niliwafungia misukule mle ndani. Nilitoka na Juma, kuna dawa nilichukua mle kwa sababu dawa nyingi bibi alinielekeza. Tulianza kuondoka. Tumeondoka, tulitembea kwa muda siku 3. Kwa sababu tuliandaa chakula na maji ya kunywa njiani. Tulitembea sana, tulitembea kwa muda siku 3 mpaka tulipokuja kuifikia barabara. Na namshukuru Mungu tulipata usafiri tukaondoka moja kwa moja mpaka kijijini kwao Juma. Tulipofika pale hakuna aliyeamini kama Juma bado yuko hai. Kwa sababu ilikuwa ni kama miaka 20 iliyopita hajawahi kuonana na ndugu zake. Kwa hiyo ina maana walijua amekufa, walishalia msiba, walishasahau. Tulichokifanya pale, nilimwambia Juma tutafute kanisa lilipo. Yaani hii ndo salama yetu. Mimi naachana kabisa na hizo biashara. Twende tukasali, tukatubu ili tuombewe tusirudi tena kule. Nitaishi na wewe maisha yangu yote, hata kama kuzikwa nitazikwa huko. Kwa hiyo tulienda tukatafuta mchungaji, tukaombewa. Ni kweli ilikuwa nipata shika. Kwa sababu ilionekana mchungaji tumemsababishia matatizo. Aliingia kwenye vita sana na wachawi.
Au mchungaji.
Huyo mchungaji. Lakini mchungaji alialika wachungaji wenzie. Tulikesha pale kwake na walikesha na wachungaji wengine kwa ajili ya kuomba, kupambana na ile vita. Sababu kundi kubwa la wachawi, kwa sababu wachawi wana ushirikiano. Wachawi wanapofika sehemu nyingine wanapokelewa na wenyeji. Kwa hiyo ilikuwa ni vita kubwa sana. Kwa hiyo tuliomba, tuliomba, mwisho wa siku mchungaji alikuja akaumwa akazidiwa sana. Pamoja na maombi, lakini alipelekwa na hospitali pia. Huku watu wanaendelea kufunga na kuomba, kufunga na kuomba. Mchungaji alikuja akapata nafuu. Mchungaji alinihusia akasema usirudi ulikotoka, hutopona. Na hatoka hapo tulikuja tukaokoka mimi na Juma, familia yao ikanipokea na ikanikubali. Kwa hiyo nikajifunza kitu kupitia hapo, ina maana walokole sio watu wa kuwadharau. Ijapokuwa wanajulikana ni watu wa kulialia, lakini ni watu ambao wanafanya vitu vinavyoonekana. Nimeishi maisha na Juma mazuri na mpaka sasa tuna watoto wawili. Sikuwahi kufikiria kurudi nilikotoka tena, wala sikuwahi kuifikiria kuirudia tena ile dhambi. Tuna maisha mazuri, tumeokoka sasa na ndio tulipoishia.
Sehemu ambayo mimi sijaelewa vizuri ni pale ambako mlikuja kumuona Juma sijui amedondoka juu ya mti. Juma pale alikuwa ameenda kufanya nini kwenye mti?
Nimekwambia kwamba nilikuja baadaye akanihadisia kwamba bibi huyo ndo alimpa msaada. Kuna kijiti alipewa ni kama cha kumuongoza. Kwa hiyo alipopaka ile dawa akajua kwamba amelala na fisi, hajalala na mkewe. Na kile kijiti alipewa kimuongoze sehemu nilipoenda mimi, na akifika atulie kwenye mti aone vitu gani mimi nafanya usiku. Umeona? Kwa hiyo Juma ujasiri pale, uvumilivu ulimshinda. Yaani ile kitete alijikuta anadondoka.
Okay. Sawa.